Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Askofu Zefania, ni askofu wa jimbo kwa makanisa yetu ya Elim Pentekoste na hasa kwa jimbo letu la Dodoma, kwa maana ya mwangalizi wa makanisa yetu ya Elim Pentekoste katika jimbo letu la Dodoma, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Elim Pentekoste hapa Dodoma mjini. Tuko Chang'ombe, jirani kabisa na soko la Mavunde. Tuko hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Of course leo ni tarehe 21, zimebaki siku kama mbili kama sio moja ili kuifikiria siku kubwa kabisa ya sensa kitaifa. Watu wengi wamekuwa na michango kwa ajili ya kuhamasisha, lakini nimeona na mimi niwe na mchango katika jambo hilo. Nashukuru wale wote ambao of course wamejitokeza. Kuna wale ambao wamebeba dhamana ya moja kwa moja, wamepewa dhamana na serikali kwamba walibebe jambo hili, wajaribu kuelimisha jamii, wamekwenda huku na kule. Lakini na sisi kwa sababu tunayo majukwaa kama viongozi wa dini, tuna watu nyuma yetu, tuna wajibu kwanza, kwa sababu sisi wenyewe ni Watanzania, lakini mbali na ule Utanzania tuna watu nyuma yetu. Kwa hiyo nafikiri tuna nafasi ya kulisemea jambo hili. Labda nianze kuzungumzia umuhimu wa sensa kibiblia, kwa sababu mimi ni mchungaji, of course lazima nizungumze katika mtazamo wa kibiblia. Kumekuwa na mawazo kama ya kutofautiana kidogo hivi. Kuna watu wanachukulia kesi moja ya Mfalme Daudi kwenye Biblia, aliwahi kuhesabu watu na Mungu akakasirika, na Mungu akaamua kulipiga taifa lote la Israeli, akawapiga kwa magonjwa, njaa na akaruhusu vita kwa sababu Daudi alihesabu watu. Sasa watu huchukulia jambo hilo na kusema sio vizuri kuhesabu watu. Kwa hiyo kuna aina ya wahubiri wanaopotosha umuhimu wa sensa na kusema msihesabiwe kwa sababu kwenye Biblia Daudi aliwahi kuhesabu watu na Mungu akakasirika. Ni vizuri kwenda kwenye muktadha wa ile kesi ya Daudi ilikuwaje. Kimsingi Mungu hana shida na watu kuhesabiwa. Kwanza yeye mwenyewe ameshaagiza, sio mara moja wala sio mara mbili, kwamba hesabuni watu. Kesi ya Daudi ilikuwa tu ni nyingine. Daudi alikuwa na kiburi fulani, alitaka kujua ana watu kiasi gani, ana askari wengi kiasi gani, ili ajue nguvu alionayo. Alisahau tu kwamba nguvu yake haitokani na idadi ya watu, nguvu yake ilikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ile ndo maana ikawa kama kesi na Mungu akakasirika. Mungu alitaka Daudi amtumainie Mungu na sio idadi kubwa ya jeshi alilokuwa nalo. Lakini ninao ushahidi wa kibiblia kwamba Mungu hana tatizo na sensa. Yeye mwenyewe ameagiza wafalme, viongozi wa kijamii kwamba ili wawape watu wao huduma iliyo bora, ni vizuri kujua hesabu ya watu ambao wewe ni kiongozi wao. Nafikiri huo hasa ndio msingi mkubwa wa sababu ya sensa. Kwa nini sensa? Ni ili kiongozi ajue anaongoza watu wangapi. Hata anapotengeneza budget ajue, okay, nina idadi kadhaa ya watu na watu hao wanahitaji huduma labda za afya, elimu, miundombinu. Usipojua idadi ya watu, sasa unatengenezaje bajeti yako? Hata kwenye familia zetu, achilia tu mbali issue ya kitaifa, kwenye familia zetu, hata unanitazama kwenye familia yako, mama anapikaje chakula kwa mfano, hata leo usiku kama hajui ni chakula cha watu wangapi, unapimaje tunapika mchele kiasi gani? Kama hujui kuna watu wangapi kwenye familia. Kwa hiyo sensa sio jambo la geni. Kila siku tunafanya sensa kwenye familia zetu. Tuna watu wangapi? Unajua, okay, leo je, tuna mgeni ametutembelea? Kama kuna mgeni, unajua okay, leo kuna ongezeko, unaongeza bajeti yako ili angalau kuhudumia watu wa kwenye familia yako. Nitoe ushahidi wa kibiblia. Sensa ya kwanza kabisa kwenye Biblia, sensa ya kwanza ni ile ambayo wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, utumwani, sasa wanakuwa taifa huru, wanarudi kwao Kanani. Walipotoka tu, kwa sababu sasa unajua wataongozwa na Musa, ilikuwa lazima Musa ajue anaongoza watu wangapi. Kwa hiyo Mungu alimwambia hesabu watu, fahamu idadi ya watu.
Kitabu kile cha Hesabu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili nasema Bwana akanena na Musa. Sikiliza, ni Bwana, yani Mungu ananena na Musa. Bwana akanena na Musa katika bara ya Sinai, hemani mwa kukutania, siku ya kwanza ya mwezi wa pili. Ni kusema ilikuwa tarehe 1 mwezi wa pili, siku Mungu anazungumza na Musa. Akamwambia katika mwaka ule wa pili baada ya kutoka kwao katika nchi ya Misri, akamwambia, fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli kwa kuandama jamaa zao na nyumba ya baba zao. Kwamba Musa, tafuta sasa orodha ya watu kwamba waliotoka Misri ni wangapi, ili ujue unaongoza wewe ni kiongozi wa watu wangapi. Tafuta hiyo idadi kulingana na makabila yao, kulingana na koo zao. Ndio maana nasema kulingana na vichwa vya baba zao. Kwa hiyo alikuwa anahesabu kiukoo ili ajue kwamba okay, tuna makabila 12, kwenye kila kabila imepata idadi ya watu wangapi. Kwa hiyo akijumlisha anajua mimi ni kiongozi wa watu kadhaa. Hata basi anapoomba, hata kama hawapi chakula, hata anapoomba anajua anaombea watu wangapi. Kwa hiyo ni busara kama kiongozi kujua anaongoza watu wangapi. Kwa hiyo sensa ya kwanza unaona tunaikuta kwenye Hesabu sura ya kwanza. Mungu anamwambia Musa ahesabu watu ili apate idadi yao. Yeye kama kiongozi ajue anaongoza watu wangapi. Lakini sensa ya pili ni wakati wanaingia Kanaani. Sensa ya kwanza ni wakati wanatoka Misri, baada ya miaka kadhaa sasa wanaingia Kanaani. Mungu anamwambia tena Musa afanye hesabu sasa, ajue anaingiza watu wangapi, kwa sababu akishaingia Kanaani watamiliki ardhi, mashamba na nini. Kwa hiyo pata idadi ya watu, lakini pia ujue idadi ya vijana kuanzia umri wa miaka 20, kwa sababu hawa sasa wangekwenda kwenye majeshi. Wayahudi kipindi hicho hawakuwa na mfumo wa kwetu wa kuandaa majeshi yao, vyuo na hivyo. Lakini angalau kila kijana akishafikisha miaka 20 anaanza kuandaliwa, anaweza kaingia kwenye jeshi. Kwa hiyo ilikuwa lazima kupata takwimu, orodha kwamba una vijana wangapi, una idadi ya watu wangapi. Lakini kipindi cha utawala wa Mfalme Sulemani pia ukiangalia Mambo ya Nyakati wa Pili 2:17, kwenye utawala wake Sulemani sasa alitaka kutambua kwamba kwenye serikali yangu tuna wageni wangapi. Kwa mfano hata kwenye sensa yetu nimeona mojawapo ya kipengele ama dodoso ni kujua pia wageni tulionao. Sio jambo geni, Sulemani alifanya kwenye serikali yake. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 17, Sulemani anafanya sensa ili kujua tuna wageni wangapi wanaoishi ndani ya nchi yetu, ili sasa tuone namna gani tuta wa accommodate na vitu kama hivyo. Lakini ukisoma Ezra sura ya 2 mstari wa kwanza, kuna sensa, kuna orodha pale ya watu wanaotoka utumwani Babeli kurudi Yerusalemu. Kuna orodha ndefu pale inatajwa ya watu waliotoka Babeli. Ni vizuri kama kiongozi ufahamu ni watu wangapi nilionao, naongoza watu wangapi. Biblia inasema basi hilo kusanyiko lote zima jumla yake ilikuwa watu 42,360 waliotoka Babeli kurudi Jerusalemu. Agano la Kale, Agano Jipya tunafahamu kwenye kitabu cha Luka sura ya 2, kipindi kile ambacho na Yesu sasa akiwa kwenye tumbo la mama akiwa mjamzito, kulikuwa na sensa ya kwanza ambayo serikali ya Rumi wakati ule, kwa sababu dola ya Rumi ndio ilikuwa inatawala. Sensa ya kwanza Biblia inasema ilifanyika kipindi kile na watu wote wakahesabiwa duniani. Lakini sensa ya pili ya serikali ya Rumi tunaiona kwenye Matendo sura ya 5 mstari wa 37 pale sensa. Kwa hiyo kibiblia sensa inaungwa mkono. Nahimiza sasa watu wote wawe tayari kuhesabiwa, lakini pia waonyeshe ushirikiano basi kwa makarani wa sensa. Tuunge jitihada za serikali yetu ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Vinginevyo naibariki nchi yangu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki serikali yetu na umbariki rais wetu katika jina la Yesu. Amen.